Maombi yanaleta kibali. Kanisa la Matendo ya Mitume lilipata kibali kikubwa sana kwa watu. Watu wa Yerusalemu waliwakubali na kanisa lilikubalika. Walipenda mfumo wa maisha wanaoishi waamini wa kanisa, japokuwa lilikuwa na maadui wengi, hasa kutokana na baraza lile la Kiyahudi, baraza la Sanhedrin. Kwa hiyo maombi yanaleta kibali. Wakati watu wanachukia kanisa na kupeleka habari mbaya kwamba hili kanisa lina mambo haya A, B, C, D halifai, ndipo kibali kinaposhuka. Watu wakasema hii ni jamii ya kuishi maisha yao, tunatakiwa tuishi tuige mfumo wao, tunatakiwa tuishi tamaduni zao, tunatakiwa tuabudu kwa sheria zao. Kibali kinapatikana wakati watu wanaweza wakazuia vyeti vyako ambavyo umepeleka katika application na vina sifa vyote, ndivyo kinapowekwa chini ya uvungu. Wakati kuna vyeti vimepelekwa ofisini na vingine watu wanawajomba. Unajua siku hizi hata kwenye makanisa watu wana marefari wao, unapenya kwa sababu kuna mtu anakupigia debe. Lakini maombi hayajalishi wamepiga debe au hawajapiga debe, mlango utafunguka. Wapende wasipende, kibali kitapatikana. Nguvu ya maombi inaweza ikagawanya maji, inaweza ikaondoa kuta zilizowekwa mbele yako, ikakuweka katika eneo ambalo liko sahihi. Pale ambapo adui anasema hapa sio pa kwako na palikuwa pa kwako, alafu anapinga anaweka mtu mwingine, maombi atamtoa yule aliyewekwa kwa hila, alafu utakaa pale kwa maajabu sana. Nguvu ya maombi ni ajabu sana, inatoa kibali.